Hii ni Desemba 14 na hapa ni katika ofisi za CCM wilaya Serengeti, ambapo leo mkuu wa wilaya Serengeti Mheshimiwa Vincent Mashinji akiongozana na mwenyekiti wa CCM wilaya wako ndani wanawasilisha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM, na wako na madiwani wa kata zote ambazo zinapatikana hapa wilayani Serengeti. Leo ni leo ambapo uwasilishaji wa ilani, utekelezaji ilani kwa mwaka CCM awamu ya pili wanaweza kuwasilisha hapa ndani, na tayari mkutano huo na uwasilishaji huo umeshaanza, ambapo tayari mkuu wa wilaya ameshaongea, na hapo ni hoja za wajumbe katika sekta mbalimbali hapa wilayani kwa utekelezaji wa majukumu ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kusema wilaya ya Serengeti ni salama, salama kabisa. Kwa saa 24 zilizopita tumeamka salama, hakuna matukio yote ya uhalifu, na katika kipindi cha, kwa sababu tunaenda mwisho wa mwaka, hatujawa na matukio makubwa sana ya kihalifu katika wilaya yetu ya Serengeti, zaidi ya mambo madogo madogo ya kawaida. Na nitumie fursa hii kuambia wajumbe wa halmashauri kuu yako hii ya chama chetu hapa kwamba tunaelekea mwisho wa mwaka, kwa hiyo yawezekana tukategemea tukapata matukio ya kuudhi, maudhi madogo madogo. Umeacha simu yako mezani unakuta mtu kaichukua, umeanika nguo unakuta mtu kaanua ambaye hujamtuma. Haya ni maudhi madogo madogo, na mara nyingi ukiyaona ujue kwamba mji wetu unaanza kuwa mkubwa. Ukiwa hakuna maudhi ya namna hii ujue mji huo haukui, bado ni kijiji. Kwa hiyo maudhi madogo madogo yatakuwepo, lakini hatujawa na matukio makubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kipindi cha hivi karibuni kumekuwa na matukio kadhaa ya watu kupoteza maisha. Baadhi yetu wamekuwa wakiwanyang'anya wenzao uhai, aidha kwa ugomvi wa wanapotumia kinywaji pombe. Sasa sielewi ni hii pombe tu ya kawaida ambayo watu wote humu tunakunywa au hii pombe huwa imechanganyikana na kitu kingine. Kuna matukio kadhaa ya watu kukatana mapanga, lakini haya yote tumeyashughulikia. Kuna matukio kadhaa ya watoto kucheza kwenye madimbwi ya maji na kuzama. Nadhani muhimu chama, waenezi wetu kwenye kata wajaribu kufikisha hizi taarifa kwa wananchi ili tuwe waangalifu zaidi. Baada ya kusema hayo, sasa naomba ni wataarifu wajumbe kwamba kuna kabrasha hili tulilisambaza kwenye kata zote muda mrefu, ambalo hili lilikuwa na table iliyokuwa inaonyesha shughuli zilizofanyika kwa kipindi cha Januari na Juni ya mwaka huu, na imani katika ngazi ya kata mlipitia na kuchambua, na leo mko hapa tayari kutuelekeza ni namna gani au kuna kasoro gani ambazo tunatakiwa tukarekebishe sisi kama watendaji wa serikali na chama. Na tunafanya hivi kuhakikisha kwamba tunajipanga na kujirekebisha pale tulipoteleza na kuhakikisha kwamba taarifa hizi zinawafikia wahusika mapema. Na ikirejea, turejee tu kwamba tutakuwa na ugeni mkubwa wa kitaifa katika kipindi hiki cha Januari mpaka tarehe 5 Februari, ambapo tutahitimisha miaka 45 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi toka tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 1977. Kuna mtu mmoja alinitania akasema, kwa hiyo CCM ilianzishwa siku moja na bia ya Safari wakati zinatengenezwa. Nikamwambia hapana, imeanzishwa siku moja wakati wewe unazaliwa, kwa sababu naye alikuwa amezaliwa mwaka 77. Kwa hiyo nipende tu kusema nichukue fursa hii sasa nisome taarifa. Najua taarifa yenye jedwali mnayo, lakini nimeandaa muhtasari ambao huu muhtasari utakuwa ni yale yaliyoko mle, nitayasoma kwa muhtasari, na kwa ruhusa yako mwenyekiti nitawasilisha na kujadiliwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, yahusu taarifa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 kwa kipindi cha Januari Juni 2021. Utangulizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya ya Serengeti kwa ushirikiano kati ya serikali kuu na halmashauri ya wilaya ya Serengeti na jukumu lake la kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kama ilivyoahidi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 kwa kipindi cha miaka mitano. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha Januari Juni, Halmashauri ya Wilaya ya Serengeti kushirikiana na serikali kuu pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo imesimamia na kutekeleza shughuli za maendeleo ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya CCM katika sekta ya kilimo, mifugo, utalii, maliasili, utawala na ardhi, afya na usafirishaji pamoja na elimu, kwa lengo la kukuza uchumi na kupunguza umaskini miongoni mwa wananchi wa wilaya yetu ya Serengeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha Januari hadi Juni 2021, wilaya ya Serengeti imetumia kiasi cha shilingi bilioni 1 na 55 milioni na 302,475 tu katika shughuli mbalimbali za miradi ya maendeleo, uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Fedha hizi zimetokana na fedha ambazo zimetoka serikali kuu, mapato ya ndani ya halmashauri pamoja na mapato ya ndani ya vijiji, mfuko wa kuchochea maendeleo wa jimbo na wadau mbalimbali wa maendeleo. Sasa kumekuwa na sekta mbalimbali. Katika sekta ya fedha, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha Januari Juni mwaka 2020 2021, kumradhi, kwa kuzingatia ilani ya uchaguzi ibara ya 20 ya mwaka 2020 ambayo itadumu kwa miaka mitano mpaka 2025, ili kuendeleza ubunifu katika upatikanaji wa rasilimali fedha inayohitajika ili kutekeleza miradi ya maendeleo, halmashauri ya wilaya ilipanga kukusanya jumla ya shilingi bilioni 3,277,872,000, bilioni 3, thamani kumradhi, narudia, bilioni 3 milioni 277 laki 8 na 72 elfu ifikapo Juni mwaka 2021. Lakini ilifanikiwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 676 milioni 676 na laki 6 na 21,150. Hii ni sawa na asilimia 51.1 ya lengo. Aidha, anguko hilo lilitokana na kuanguka kwa biashara ya utalii na shughuli mbalimbali za uzalishaji katika taifa letu zilizosababishwa na mlipuko wa ugonjwa wa uviko ambao uliitesa dunia nzima. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika sekta ya uchumi, azma ya serikali ni kumkomboa mwananchi kuondokana na umaskini wa kipato. Katika kutekeleza hilo, wilaya ya Serengeti kupitia idara ya maendeleo ya jamii imetoa mikopo kwa kipindi hicho yenye thamani ya shilingi milioni 145 kwa vikundi 13 vya vijana, vikundi 31 vya wanawake na kikundi kimoja cha wenye ulemavu. Fedha hizi zimetokana na mapato ya ndani ya halmashauri, own source. Jumla ya shilingi milioni 163 zimetolewa kwenye vikundi 31 vya wanawake na jumla ya shilingi milioni 114 zimetolewa kwenye vikundi 13 vya vijana na shilingi milioni 6 zimetolewa kwenye vikundi vya walemavu. Kwa sekta ya kilimo, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha Januari Juni 2021, kwa kuzingatia ilani ya uchaguzi ibara ya 37, wale wenye ilani naweza kufanya rejea, katika miaka mitano toka mwaka 2020 mpaka 25, ili kuimarisha kilimo chenye tija, jumla ya hekta 30,765 za mazao mbalimbali ya chakula na hekta 8,550 ni za mazao ya biashara zililimwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ya chakula wilaya ya Serengeti ni nzuri, ambapo tumeshuhudia bei ya mazao ya chakula kwa ujumla imekuwa himilivu kwa kipindi chote cha Januari hadi Juni. Aidha, mvua kubwa zilizonyesha kwa msimu wa Oktoba 2020 hadi Juni 2021 hapa nchini zimepelekea mto Mara kufurika na kuathiri mazao yaliyopandwa hasa katika kata ya Kisaka, Busawe na Majimoto. Hata hivyo, wilaya ya Serengeti imekuwa lango muhimu la chakula kwa wilaya zote za mkoa wa Mara na hasa na pia nchi jirani ya Kenya. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta ya mifugo katika ibara ya 38 mpaka 43 ya ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema kwamba kutakuwa na mkakati wa kuendeleza mifugo na uvuvi ili uweze kutoa mchango mkubwa katika uchumi, na kama wote mnavyojua wenzetu kwa mfano kule Zanzibar wanaongelea uchumi wa blue economy.
Katika kutekeleza haya, Halmashauri ya Wilaya Serengeti kwa kipindi cha Januari Juni 2021 imeweza kupima hekta 1577 ambazo zimetengwa katika vijiji 16 kwa ajili ya shughuli za ufugaji. Ukarabati wa majosho matatu ambapo hadi kufikia Juni 2021 majosho ya Maji Moto, Mununa, Nyiboko yamekarabatiwa. Kutoa huduma ya uhimilishaji wa ng'ombe ambapo kwa kipindi cha Januari hadi Juni 2021 jumla ya wafugaji wa ng'ombe 812 wamepata huduma ya uhimilishaji katika kata ya Kyambahi, uwanja wa ndege Pakinyigoti na Mugumu mjini. Jumla ya ng'ombe 7632 wamechanjwa dhidi ya ndorobo na pia ng'ombe 2700 wamechanjwa dhidi ya homa ya mapafu. Mbuzi na kondoo nao pia wamechanjwa dhidi ya homa ya mapafu ambao wapatao 25,546. Mbwa na paka pia wamechanjwa kwa ugonjwa wa kichaa cha mbwa ambao jumla yao ni 13,961. Kuku 28,546 wamechanjwa chanjo tatu moja ikiwemo kideri, ndui ya kuku na mafua makali, na mbwa 50 wamechanjwa kuhusiana na kichaa cha mbwa. Kusambaza dawa ya kuogesha mifugo za ruzuku katika majosho yaliyopo wilayani ambapo ilipofika Juni 2021 lita 30 za dawa ya ruzuku zimesambazwa katika majosho ya Marasomoche, Mununa na Kitunguruma. Kwa upande wa sekta ya maliasili na utalii, Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara ya 67 inasisitiza kukuza, kuendeleza utalii nchini ili kuweza kuchangia katika kuongeza pato la nchi na mtu mmoja mmoja. Katika kutekeleza hilo, Halmashauri ya Wilaya ya Serengeti kwa kipindi cha Januari Juni 2021 imetekeleza yafuatayo. Jumla ya maeneo 15 yenye fursa za utalii yameainishwa. Maeneo haya ni eneo la maji moto, kama mnavyojua pale kuna chemichemi za moto, ni fursa nzuri sana kwa utalii. Mlima wa Kwanina, mlima wa Kebanchabancha, msitu wa Iseresere, maporomoko ya Mto Mara, msitu wa Nyamitita, bwawa la Manchira, Fort Ikoma, kituo cha utalii cha utamaduni Serengeti, kituo cha utalii cha utamaduni Ikoma, msitu wa Nyichoka, Mto Mara, maeneo ya machimbo ya dhahabu ya Pakinyigoti, maeneo ya machimbo ya dhahabu ya Merenga na eneo la Ikoma WMA. Pia kuwahamasisha wananchi ili kuongeza idadi ya wananchi wanaotembelea vivutio vya utalii ambapo hadi kufikia Juni 2021 jumla ya wananchi 568 wametembelea vivutio mbalimbali vya utalii, wengi wakiwa wanatokea katika shule zetu ambazo ni shule ya sekondari Nata na Gusi Sekondari, Ligicha Sekondari, Mama Maria Sekondari, Mugumu Sekondari, Serengeti Sekondari, Enyamahi shule ya msingi, Twibhoki Sekondari, Twibhoki shule ya msingi, Roswe Tours and Safaris, Serengeti Cultural Center and Ikoma Cultural Center. Pia kuwashawishi vikundi vya vijana kuanzisha kampuni za kutembeza watalii katika maeneo mbalimbali ya utalii ambapo kufikia Juni 2021 hamasa imeendelea kwa vikundi vitano kuendelea na shughuli za kutembeza watalii, tour guide operators. Vikundi hivyo ni Serengeti Cultural Center, Ikoma Cultural Center, Ikona Guides, Roswe Tours and Safaris na Setco Guides. Mheshimiwa Mwenyekiti, manufaa yatokanayo na uhifadhi wilaya Serengeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, rasilimali wanyamapori imenufaisha wilaya kwa namna mbalimbali kutokana na shughuli za uhifadhi zinazofanyika. Manufaa hayo hunufaisha halmashauri ya wilaya na wananchi mmoja mmoja kupitia ajira na biashara inayofanyika ya wamiliki wa hoteli na wananchi. Ingawa kwa kipindi hiki manufaa hayakuwa ya kuridhisha kutokana na ugonjwa wa uviko. Sekta ya maliasili. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inaendelea kuchukua hatua za kuhakikisha kuwa sekta ya maliasili inazidi kuimarika ili kufanya mazao yatokanayo na maliasili hususan misitu na nyuki yaendelea kuchangia katika ukuaji wa uchumi, kuongezea wananchi kipato na kuongeza fursa za ajira. Katika kutekeleza hilo, halmashauri ya wilaya Serengeti kwa kipindi cha Januari hadi Juni 2021 imetekeleza yafuatayo: A. Kujenga uwezo wa vikundi kwa wafugaji nyuki, kufahamu mbinu bora za ufugaji wa kisasa na masoko, ambapo kufikia Juni 2021 wadau wawili wamehamasishwa kuanzisha viwanda viwili vitakavyochakata mazao ya misitu na nyuki, kutengeneza mazingira ya kisasa 200 kwa ajili ya ufugaji wa nyuki na kuigawa kwa vikundi vya wafugaji, kutengeneza mizinga radha na kuigawa kwa wafugaji nyuki, ambapo kufikia Juni 2021 mizinga 137 imeshatengenezwa na kugawiwa kwa wafugaji wa nyuki. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuwezesha vijiji 36 vinavyozunguka hifadhi kushiriki doria za wanyamapori waharibifu, ambapo kufikia Juni 2021 jumla ya doria 50 za kudhibiti wanyama waharibifu zimefanyika kuboresha mfumo wa utoaji taarifa za wanyamapori waharibifu. Kuhamasisha upandaji miti milioni 1.5 ambapo kufikia Juni 2021 miti 938,562 ilipandwa. Kwa upande wa sekta ya elimu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kutambua umuhimu wa elimu hasa yenye mwelekeo wa sayansi na teknolojia, ambapo ni nafasi pekee katika kufanikisha ujenzi wa msingi wa uchumi wa kisasa wa taifa linalojitegemea kama ilivyojieleza katika ibara ya 80 ilani ya mwaka 2020, Serikali Kuu kwa kushirikiana na Halmashauri ya Wilaya ya Serengeti kwa kipindi cha Januari hadi Juni 2021 imetekeleza yafuatayo: A, ujenzi wa matundu 48 ya vyoo vya shule za msingi za Ikorongo, Mosongo, Nyamakendo, Lemorori unaendelea kufanyika. Ukamilishaji wa miundombinu ya maboma ya madarasa 11 katika shule za msingi za Maburi, Nyamakendo, Melenga, Mesaga, Wegete, Itununu, Mchuri, Kitunguruma, Moningori, Masangura na Miseke. Ujenzi wa madarasa 6 na ofisi 3 za walimu kwa shule za msingi 3 za Monuna, Usuhi na Mapinduzi B umefanyika hadi Juni 30, 2021. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta binafsi 2, asasi za kiraia 2 na taasisi za dini 3 zimehamasishwa katika kuongeza fursa ya upatikanaji wa elimu na ujuzi hadi kufikia Juni 2021. Sekta ya elimu ya sekondari, Mheshimiwa Mwenyekiti, Serikali Kuu kwa kushirikiana na Halmashauri ya Wilaya ya Serengeti imeendelea kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunza kwa kuboresha miundombinu mbalimbali katika shule za sekondari, ikiwa ni pamoja na kusimamia suala zima la utoaji huduma shuleni, kuongeza kwa kasi hali ya ufaulu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuzingatia azma hii, Halmashauri ya Wilaya ya Serengeti kwa kushirikiana na Serikali Kuu kwa kipindi cha Januari hadi Juni 2021 imetekeleza yafuatayo: ujenzi wa madarasa 10 na ofisi 5 za walimu katika shule za sekondari 5 za Robanda, Machocho, Igicha, Mugumu na Giseria, ujenzi wa bweni la wanafunzi shule ya sekondari Gisaria, ujenzi wa matundu 24 ya vyoo kwa shule za sekondari za Mugumu na Ngoreme, ukamilishaji wa maabara katika shule ya sekondari Kisangura, Majira, Serengeti Day, Dr. Omari, Korongo, Nyansurura na Sedeko. Kwa upande wa sekta ya afya, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ibara ya 83 mpaka ya 100 ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020 inayolenga kuwa na zahanati kila kijiji, kuwa na kituo cha afya katika kila kata na kila wilaya iwe na hospitali yake, kwa kipindi cha Januari hadi Juni 2021, halmashauri kwa kushirikiana na serikali kuu imetekeleza yafuatayo. Jumla ya zahanati 4 zimejengwa katika vijiji vya Koreli, Mutukeri, Magange na Nyambureti. Ujenzi wa kituo cha afya Machochwe kwa ufadhili wa serikali kuu, jumla ya shilingi milioni 500 zimeshatolewa na ujenzi unaendelea. Ukamilishaji wa jengo la kuhifadhi maiti, kichomea taka na nyumba za watumishi katika hospitali ya wilaya. Aidha, ukamilishaji wa wodi ya wanawake na wanaume unaendelea. Ujenzi wa nyumba 3 za 2 in 1 zipo katika hatua mbalimbali ya ujenzi. Pia ujenzi wa wodi ya mama na mtoto na wodi ya karantini upo katika hatua za awali. Wilaya kupitia idara ya afya imeendelea kuwatambua wazee na kuwapatia vitambulisho vya matibabu bure. Katika kipindi cha Januari Juni 2021, jumla ya wazee 236 wametambuliwa na kupatiwa vitambulisho katika kata zote 30 za wilaya ya Serengeti. Wilaya kupitia idara ya afya imeendelea kutekeleza mkakati wa kupambana na maambukizi mapya ya ukimwi kwa kuzingatia kauli mbiu ya 90 90 90. Tukisema 90 90 90 tuna maana kwamba 90% ya watu katika maeneo yetu wao wamepimwa VVU, na wale watakaokutwa wana virusi vya ukimwi 90% walau wao wameanzishiwa matibabu, na wale watakaoanzishiwa matibabu walau 90% wasiwe na virusi vya ukimwi kwenye damu zao. Ndio maana ya 90 90 90.
Katika kipindi cha Januari Juni 2021 imefanikiwa kupunguza kiwango cha maambukizi kutoka 2% hadi 1.3%. Maeneo yaliyoathirika sana na maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi ni eneo la Isenye, Robanda, Nata, Majimoto, Nyagasense, Maburi na Mugumu mjini na Kisaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya kupitia idara ya afya imeendelea kutoa huduma za upimaji na hali ya maambukizi ya ukimwi kwa kina mama wajawazito katika kipindi cha jumla. Jumla ya wajawazito 8727 walipimwa hali zao na 43 walikutwa na virusi vinavyosababisha ukimwi, ambayo hii ni sawa na 0.5%. Kuboresha viwanja 13 vya michezo katika shule za msingi na sekondari, ambapo kwa shule ya sekondari zilizoboresha viwanja ni Serengeti, Majimoto, Nyamburi, Nata, Ringwani na Makundusi. Shule za msingi ni Mugumu B, Majimoto, Nyamburi, Nyankomogo, Kisaka na Nyakitone. Jumla ya viwanja vitatu vya Right to Play vinalindwa na kutunzwa kwa ajili ya michezo ya watoto. Pia viwanja vingine mtaani ambavyo havijasajiliwa vinatumika kwa ajili ya michezo ya watoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, ushiriki wa wananchi katika shughuli za maendeleo unatia hamasa na unatia nguvu, isipokuwa kwa maeneo machache ambayo bado kunakuwa na mkanganyiko, lakini serikali ya wilaya ya Serengeti inaendelea kuhamasisha wananchi kushiriki shughuli za maendeleo ikiwemo kuleta viashiria na ujenzi wa miundombinu katika sekta ya elimu, afya na ufugaji. Kwa hayo mengi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba kuwasilisha. Asante sana.
Lakini Mheshimiwa DC, nikwambie mkaa tunaoutumia hapa Serengeti si mwingi sana kama unaopelekwa nchi jirani ya Kenya. Mkaa wetu nilikuwa nafikiria kuna haja basi ya kufanya angalau hata kuweka kamtego pale Mto Mara, tupunguze ule mkaa unaovuka, ni mwingi zaidi kuliko mkaa ambao unatumika hapa kwetu. Lakini pia tunalo shirika la binafsi, shirika la WWF, wana mpango mahususi Januari kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 25 ya mwezi Januari huo. Wanahitaji kuona wewe uliyejipanga ambaye unaweza ukapewa miche ya miti bure kuanzia 1000 hadi 10,000 upande kwenye eneo lako, na miche hiyo haitauzwa. Lakini nyongeza, juzi kwa mkoa amesema naye kwenye ofisi yake kwamba kuna miche ataitoa kwa gharama yake, lakini wewe upande na uitunze na baadaye uvune mkaa, na hutavuna mkaa kwa maana kwamba unaweza ukajisikia miche hiyo wakati unavuna utapewa kibali uvune miti mingapi ndani ya hilo shamba ili tuwe na uhifadhi endelevu. Asante mwenyekiti.
Na leo hapa ni uwasilishaji utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa awamu ya pili.
Utake usitake, hata kama tunasema hapa tuwachukue tufanye shughuli tutaishi hapa.
Humu ndani yupo Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Serengeti VICENT MASHINJI akiongozana na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya, na hapa ni katika ofisi ya makao makuu ya Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Serengeti, na wameongozana pia.
Hayo maeneo yote tumeshakwenda, yameenda wizara, tumeongea na wananchi wa kawaida tu, mpaka watoto wadogo, mtoto wa miaka 12 anasema yeye aliyokuwepo kuona simba. Kwa hata yale simba yale matatu alikuwa kule likizo, kama mwenye miaka 14 kule aliwaona, manake sehemu barabarani, tukubali kuchukua maumivu ili tulinde nchi yetu.
Mkutano huu upo na madiwani wa kata zote kwa ajili ya kuweza kusikiliza uwasilishaji ilani ya utekelezaji wa Chama cha Mapinduzi CCM, na tayari anayeongea hapa ni mkuu wa wilaya ya Serengeti Mheshimiwa VICENT MASHINJI, na tayari.
Ile sehemu nimeambiwa sijui ilikuwa ni eneo ya Wanata.